Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi wa Baraza la Manispaa Mjini Saidi Juma Ahmada wakati akiongoza zoezi la usafi lililofanyika kwa jina la Manispaa Day. Mkurugenzi huyo amewataka wafanyakazi pamoja na wananchi wote wa jiji la Zanzibar kushiriki kikamilifu katika kudumisha usafi katika maeneo mbalimbali ya wilaya zao.
Safi eneo la Amani, tumefika hapa Kibanda Maiti ama uwanja Demokrasia, lakini mpaka eneo la Malindi. Kubwa zaidi kuhakikisha tunasafisha barabara zetu, tunasafisha majaa yaliyokuwepo maeneo haya yote katika niliyotaja, lakini kuhakikisha tunaimarisha usafi wa mazingira, kwa sababu tunapigana na uchafu. Lengo letu kuona mji wetu unakuwa msafi, na katika harakati hizi lazima tunapaswa sote tushiriki kikamilifu. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba ni zoezi endelevu. Hivi sasa hivi hatutaki kuona mji wetu unakuwa mchafu. Tutashiriki bega kwa bega kuona kwamba kila penye karatasi tutaiondoa. Lengo kuona mji wetu unaimarika na mji wetu unakuwa msafi.
Kwa upande wao, watendaji wa Baraza la Manispaa Mjini, mkurugenzi msaidizi wa elimu ya maandalizi na msingi Kibibi Muhammad Mbaruk na afisa afya wa Baraza la Manispaa Mjini Rajab Salum Rajab wamewashukuru watu wote waliojitokeza katika kushiriki zoezi la usafi na kusema kuwa usafi si jukumu la manispaa pekee bali ni jukumu la kila mmoja wetu katika visiwa vyetu.
Wito na kwa kazi nzuri mlioifanya. Tunataka hii kazi iendelee katika mji wetu kwa kadri inavyowezekana, tushirikiane. Mimi na kumbukumbu nyingi kwamba vijana wa Umawa wameshiriki matamasha mengi ya usafi. Naomba.
Pongezi za dhati zikufikieni nyie vijana wetu wa UMAWA ambao mmejitolea katika kazi hii ya leo, lakini mnajitolea zaidi katika kulijenga taifa letu. Kwa ngazi zote, kutoka ngazi ya juu, rais wetu mpendwa Dr. Ali Mohamed Shein, lakini pia na uongozi wa Baraza la Manispaa Mjini.
Zoezi la usafi katika manispaa ya Mjini limefanyika katika maeneo mbalimbali ya wilaya hiyo ikiwemo maeneo ya Roundabout Amani, viwanja vya Demokrasia, Kibanda Maiti na barabara ya hospitali ya Mnazi Mmoja. Nasra Ali, ZCTV Habari.